Mmesikia maneno ya Ndakwa? Mambo mbili tu niulize. Huyu Lusaka, sorry kwanza Ndakwa. Huyu Lusaka, si mnajua alikuwa governor term ya kwanza. Na wacha kwanza niambie, mnajua kwanza huyu alikuwa party leader ya Kikombe. Alikuwa na Soita Shitanda. Soita Shitanda si alikuwa na chama ya Kikombe? Ama mmesahau? Huyu alikuwa amehangaika, alikuwa chairman ya Kikombe. Hata watu walikuwa na kejeli ati ni ya pusa. Huyu anasema bora watu. Sasa huyu Lusaka akaomba kura, hakufaulu. Hapo kwa Bungoma akitangaza, alijua Mungu ni nani. Iko wimbo aliimba na mimi sitaimba, atakuja imbe. Saa ile tu ameshindwa, akajua, akaimba nyimbo. Sasa leo akaniambia upinzani ni kitu mbaya sana. Sasa akasema alipokuwa anaenda nyumbani, president wakati huo alikuwa deputy, akampigia simu. Akaambia driver, simamisha gari. Akamsimamisha. Sasa akaambiwa we utakuwa speaker. Huyu akasema mimi nakuanga tu speaker kwa boma yangu. Hii ya kuwa speaker Nairobi mimi nitaweza kweli? Yale mambo tunasema itafaidi. Jambo la pili, Malava haijatengenezwa leo. Kuna mbunge wote alisimama Malava amewahi kuita Wajurusi? Mniambie nyinyi mnatoka Malava, amewahi kuita Wajurusi? Watu wale viongozi wa Malava wanasemanga nini kuhusu Wajurusi? Ni kazi yenu, si ndio? Huyu Ndakwa nitamsaidia na siku moja bora aingie bunge tu namna hii, alete chakula iko juu na akilete afikirie Wajurusi. Hawa Wajurusi watoto wao wamesomesha, hawakuangi na bahati sana, wametengwa, na hiyo ndio ukweli wa mambo. So nyinyi muone yeye amezungumza Kabarasi vizuri, akamaliza na nyimbo. Siku ile anakuja huko mnaimbia vile aliimba, si mmesikia vile ameimba? Nyinyi mpigieni kura, mwambie aende, ameomba mtengenezee. Ile naomba ni ile amesema, let's unite our people in terms of development. So mimi nitaomba tumruhusu ndugu yetu governor, tusimame wote tumruhusu aende salama, tumpigieni yeye makofi huyu governor wa. Akienda Bungoma asalamie watu ya Bungoma na aseme ametoka kwa Wakristo, wafanyibiashara, watu wazuri. Mnamtakia, mnamhakikishia kwamba mtakuwa pamoja na yeye. Na amesema anakuja kuishi hapo Malava. Si mtakuwa mnakaribisha aende kweli huyu anunue tena chakula na mko watu wetu? Si akiingia nyumba moja hapa ingoho nende Busuma atakosa kukula kweli? Akienda nyumba ingine Mrere. Yeah. Asante, tumuachilie, alafu nataka nisikize wafanye biashara. Asante sana governor. Yeah. So jambo yangu ya pili nataka kuita.